Shoprite.
Kapufi anywe anywe. Sasa jamani, mimi natetea wananchi, wameonyesha lichupa liko hivi.
Tunaomba upanuzi wa mtandao wa maji katika maeneo yetu, hasa mtaa wa Majengo Mapya, Kawajense na Ikulu.
Kingine ambacho tunapaswa kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambacho ametutetea bungeni ni kwamba ametuletea miradi ya maji manispaa ya Mpanda. Manispaa ya Mpanda unakuwa kwa kasi sana. Ukiangalia hapo nyuma uhitaji ulikuwa, sasa hivi tunatoa huduma lita 5,600,000 kwa siku, lakini mji umekuwa na uhitaji sasa hivi ni milioni 15 lita kwa siku. Kwa hiyo ametuletea mradi wa bwawa la Milala wa miji 28 ambao ni jumla gharama yake ni jumla ya bilioni 22. Mradi huu tayari mkandarasi yuko site na kazi ya usanifu inaendelea. Kwa hiyo nipende kumshukuru kwa kuendelea kututetea bungeni wananchi wa manispaa ya Mpanda, na uzalishaji wa maji utaongezeka kutoka sasa hivi ambao tunazalisha milioni 5.6 kwa lita kwa siku na itaongezeka kufika milioni 17.6 kwa siku, kwa sababu bwawa la Milala linazalisha milioni 12 kwa siku lita. Kwa hiyo ukiona hii mgao ambao tunaendelea nao utakwisha, na tunategemea mradi huu wa bwawa la Milala utakamilika Oktoba 2025.
Ni kweli wabunge wote wa Kigoma, Katavi na Rukwa tumeendelea kuiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan chanzo cha uhakika ambacho kitakuwa ni mwarobaini wa matatizo ya maji kwa mji wetu wa Mpanda ni chanzo cha ziwa Tanganyika. Kule ndiko kwenye maji ya uhakika, sio maji ya kumulika kwa tochi, ni maji yanaonekana. Hapa hata tukichimba visima, chanzo cha Milala, chanzo cha Ikorongo ni vyanzo vya muda, ila chanzo cha muda mrefu ni chanzo cha Tanganyika, na serikali iko mbioni kulifanya hilo. Lakini kwa maana ya miji 28, waheshimiwa, Mpanda ni wanufaika na hii yote unayoona mtandao wa maji wa hapa katikati, hiyo ilikuwa ni mabilioni mkopo kutoka serikali ya India. Mpanda ni wanufaika, na katika unufaika huo hizo kilomita anazosema wenzetu wengine wamepata kilomita 20, kilomita ngapi? Sisi tumepata kilomita 42, tumepewa upendeleo katika hilo. Naomba tuipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa, ni vizuri mkafahamu, juzi nilikuwa nimeenda kutembelea Mirukwa, wananchi wakaja na maji kwenye chupa kunionyesha mbunge wao kwamba tunapata maji sio salama. Nilikuwa na mtaalamu wa MUWASA hapo, akalipokea tatizo lao na akasema hivi wanajipanga. Mmeshaenda kukagua kule, karibu useme lolote. Hasa kwenye mitandao ya kijamii ishakuwa ni balaa, yaani Kapufi anywe anywe. Sasa jamani, mimi natetea wananchi.